Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusu madai ya dhuluma dhidi ya maafisa wa polisi wanawake baada ya afisa wa kike kurekodi video ya malalamishi yake na kuipakia katika mitandao ya kijamii. Afisa huyo wa trafiki aliyehudumu katika ama anayehudumu katika kaunti ya Mombasa anadai barua yake ya kujiuzulu imekataliwa na sasa anamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvunjilia mbali kitengo cha uchunguzi wa ndani cha idara ya polisi. Helen Aura na mengi zaidi.
Nimeandika several resignation letters attached to hospital letter. They hazifiki, letters hazifiki kwa Inspector General. Sasa si hatuwezi kuwa tunateseka, wengine wanaenda kabla waue ama they commit suicide. Mimi siasani kuua mtu na siwezi commit suicide. Nitaenda nje na nitafanya kazi vizuri sana kama raia wengine. Hii kazi ya polisi haina boundaries. Kazi ya chama mbaya.
Video hii inayozunguka mitandaoni inamwonyesha afisa huyu wa polisi akilalamikia kile anachodai ni masaibu ambayo amepitia, huku akisema kuwa maji yamemfika shingoni.
Inspector General, nisaidie tu nitoke kwa hii kazi ya polisi kwa sababu nimechoka, na nikienda nje nitaperform vizuri sana, nitafanya kitu yangu. Sitaki kazi ya polisi. Pesa zangu wacha wachukue.
Haijabainika haswa kilichomsibu afisa huyu, lakini ni dhahiri kuwa kitengo cha ndani cha kushughulikia malalamishi ya polisi hakijamridhisha katika utendaji wake. Kupitia mtandao wa Twitter, Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai amesema kuwa jambo hilo sasa linaangaliwa kwa kina, huku akiendelea kusema, nafahamu kuhusu video inayosambaa mitandaoni kuhusu afisa wa kike wa polisi anayeongea kuhusu mahangaiko na dhulma. Afisa huyo ni wa kutoka kituo cha trafiki cha kaunti ya Mombasa. Nimeagiza ofisi ya jinsia na watoto kuchunguza suala hilo kwa kina na kuripoti ndani ya siku 7. Haya yanajiri siku chache baada ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kusema kuwa wizara yake itabuni afisi ya kushughulikia lalama za kijinsia chini ya afisi ya mkuu wa polisi Hilary Mutyambai ili kuangazia visa vya dhulma dhidi ya maafisa wa kike pamoja na mauaji ya maafisa katika kikosi cha polisi. Helen Aura, NTV.